Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Elo, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo tumechangamka ili tuweze kukuletea vile ambavyo mnavipendaga, vile vitu ambavyo mnavipendaga, habari za michezo, habari za michezo zilizotufikia muda huu, na muda huu ndi mimi nataka kuripoti kitu nilichopata kwa muda huu, baada ya kwenda mbali zaidi kunusanusa habari zile ambazo zinahitajika kwa wakati huu, ili tuweze kutafuta, ili tuweze kupata habari, na habari tumeipata ambaye inafahamika kwa mfanyabiashara mwekezaji maarufu Mohamed Dewji Mo anatajwa kuingia kwenye mipango kabambe ya kuinunua klabu ya Singida Black Stars. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa mazungumzo yanaendelea kwa siri kubwa la huku endapo hatua hiyo itafanikiwa, Mo Dewji ataendelea kuacha alama yake katika soka la Tanzania baada ya kuwa mdhamini mkuu wa Simba Sport Club kwa muda mrefu. Uwekezaji wake unataja kuwa na uwezo wa kuibadilisha Singida Black Stars kiuchumi na kuongeza ushindani wake ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Okay, ikumbuke kuwa si mara ya kwanza kwa Mo kuhusika na timu ya Singida, kwani aliwahi kuidhamini Singida United hapo awali, jambo linaloongeza uzito wa tetesi hizi. Mashabiki wa soka nchini sasa wanasubiri kwa hamu kuona hatima ya dili hili kubwa. Je, Singida Black Star iko njiani kupata mmiliki mpya mwenye nguvu? Okay. Leo nimeanza na mtasari kusoma kabisa, tofauti na zamani au mara nyingi sana ninavyokuwa na ripoti habari za michezo na kuwa naanza kwa kuongea alafu nakuja kuanza kutoa uchambuzi au namalizia na kusoma. Lakini leo Mungu ameniambia kwamba nianze kwa kutoa taarifa husika kwamba jinsi ilivyo nilivyosoma hapo ni taarifa ambayo imetoka kwenye vyanzo vyetu vya habari, imetufikia hapa studio nasi tukisoma kwa muda kwa kitu kama hivyo tulivyokuambia ndivyo Mo Dewji anavyohitaji. Sasa hii habari inakuwaje ili tu Mo Dewji aweze kuidhamini au kuinunua timu ya Black Star iwe ya kwake? Maana pale Simba Football Club amekuwa kama mdhamini, sio timu yake. Wengi wanahisi kama Mo Dewji kainunua Simba, lakini Simba na Yanga zinunuliki zile, yani zile sasa na kunguru afugiki, hazinunuliki. Kwa hiyo basi Mo Dewji anafikiria jinsi gani awe na timu yake, ili uweze kupata uchambuzi wa kiundani na jinsi tulivyopata baada ya kufanya interview nyingi sana mpaka tunaitoa hii habari. Basi kitu cha kwanza, subscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Pia uweze kulike, kukomenti na kushare habari hii mwishoni mwa habari ukimaliza kusikiliza, ili ziweze kuwafikia wanamichezo wengine wapendao mipira kusikiliza habari kama hizi. Asante sana. Okay, habari ya mfanyabiashara mwekezaji maarufu Mohamed Dewji kutaka kuinunua timu ya Singida Black Stars. Ni mara nyingi sana tumesikia kwamba Mo Dewji ni mwanamichezo na mwanamichezo huyo ndo amekuwahi kumiliki African Lion ya huko ilikuwa African Lion, baadaye akaja kumiliki Simba Football Club na sasa hivi anahitaji kuwa na timu yake. Chanzo cha Mo kuhitaji timu yake ni kwa sababu ya kuona Simba inunuliki, anaona kwamba Simba atajisumbua tu kwamba labda atasema itakuwa ya kwake, lakini bado ile hivyo kisiasa na kitamaduni kwamba Simba na Yanga ni timu za nchi.
Timu za Yanga ni timu za wananchi. Wananchi manake nini? Ni chanzo cha kudai historia, yani kudai uhuru katika nchi hii ya Tanzania. Ukisoma historia sekondari na shule ya msingi na I level na chuo kikuu, wanasema vyanzo vya kudai uhuru katika kila nchi ilikuwepo klabu za michezo, zilikuwepo pia nyimbo, wasanii walikuwa naimba nyimbo ili kuhamasisha au kuwaelimisha watu waweze kuelewa kuhusu uhuru, lakini baadaye wakatumia vitu vingi sana vya kuweza kuwafanya hivyo. Kwa hiyo klabu ya mchezo ya Young African mwaka 1935 ilianzishwa kwa ajili ya kuwa chanzo cha kukutania viongozi wa Kiafrika ambao vijana wa Kiafrika walikuwa wanadai uhuru, lakini pia ndani yake umumu ndani yake Young African wakati inaanzishwa ndio Simba ilikuwepo umumu. Baadaye Simba ikaja kujigawa mwaka 1939 36, Simba ikawa timu husika. Timu hiyo Simba Football Club ikawa ni timu ambayo ina uwezo wa kujitegemea na ikawa klabu. Ndio maana utani wa jadi ukaanzia pale kwamba Simba na Yanga ni mapacha, kwa sababu wote walizaliwa siku moja, lakini Simba akaja kujitenga kwa Yanga, na Simba walikuwa wenyeji sana. Walioanzisha Simba walikuwa ni Waarabu, asili ya Waarabu na wazunguzungu. Ndio maana ukiangalia Simba iliwahi kupata wadhamini zaidi kuliko Yanga Football Club, kwa sababu Yanga ilikuwa inaonekana ni timu ya vijana wa Afrika na Simba ilikuwa inaonekana ni timu ya wazungu au Waarabu. Ndio maana ikawa napata wadhamini wengi wa Kihindi, wa Kiarabu, na mara kwanza Simba ilikuwa inaitwa Sunderland. Kwa hiyo basi Simba ilipokuwa inaitwa Sunderland mwaka 1967 ndio ikabadilishwa Sunderland kuwa Simba Football Club, na Simba Football Club ikapendekezwa kuvaa nguo nyekundu, kutokana na jina la Sunderland, maana Sunderland ya Uingereza ndio ilikuwa chanzo cha jina hilo. Kwa sababu Sunderland walivaa nyekundu, basi Simba Football Club waitakiwa wavae nyekundu. Inakadiriwa kwamba Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu katika ligi kuu ya Tanzania. Kumbuka zamani walikuwa wanacheza peku peku. Simba Football Club ndio timu ya kwanza kuvaa jezi kuliko timu zote. Kumbuka kwamba Yanga ilikuwa ni timu ambayo hawana hela, Simba ilikuwa na watu wenye hela sababu walikuwa ni Wahindi. Kumbuka kwamba Simba ni timu ya kwanza Tanzania kuchukua makombe yote nao yaona yenyewe ndio ikanaanza kuchukua, ndio inakuja baadaye labda inazorota kwa ajili ya ukubwa wa Yanga Tanzania kulingana na utaifa, kwamba Yanga ni timu ya asili ya Afrika, kwamba walikuwa wanadai uhuru. Kwa hiyo basi Simba Football Club leo tukiwaona kina Mo Dewji, wakina Azim Dewji na Waarabu wengine wanavyoitakataka Simba, ni asili yao kutoka zamani. Wazazi wakina Mohamed Dewji, yani Dewji mwenyewe babake na Mo, walikuwa ndo walezi wa Simba Football Club, wakina Bakhresa hao, wakina Bakhresa, wakina hao wote wa Bakhresa ni shabiki wa Simba wengi sana. Wakina Azim Dewji walikuwepo, wale walikuwa ni mashabiki wa Simba. Sasa yote kwa yote, hivi tunavyoongea mimi na wewe au unavyonisikiliza kwenye hii habari ambayo nakwambia kwamba baada ya kuona kwamba Simba Football Club ni timu imeingizwa kwenye mchakato wa kwamba sio tena ya Waarabu, ni timu ya Tanzania ambayo inaonekana kwamba mashabiki wengi wa Tanzania wanaipenda Simba au Yanga. Kwa kaona kwamba hii ni timu ambayo imeingia kwenye system ya serikali ambapo huwezi kuinunua. Ndio maana mabosi wengi wanaoenda kuidhamini Simba Football Club unaona kama ni wale ambao wanahitaji kuichukua, lakini wanashindwa kulingana na tamaduni za Tanzania za Usimba na Uyanga kwamba ni timu za nchi ya Tanzania. Na ukifuata historia ni kweli inaonekana kwamba ni timu ambazo zilishiriki katika kuhamasisha kudai uhuru wa Tanzania ambao tulipata uhuru mwaka 1961 chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa waziri kama waziri mkuu wa Tanganyika. Kupata uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4, ambapo kombe la muungano litaanza sasa hivi. Hiyo ka historia kidogo nimekupa ili uweze kujua sisi tuko makini kabisa kukuletea hizi takwimu. Lakini pia kwa nini kitu kinachomsukuma Mo Dewji kuenda kuichukua Singida Black Star? Mo Dewji kinachomsukuma kwenda kuchukua Black Star ni kwa sababu kitu kimoja. Inaonekana kwamba malengo yake ni kutaka kumiliki timu, lakini kila akichungulia Simba Football Club anaona kuna mambo mengi sana yatamshinda kuchukua ile timu. Kwa anaona bora waachie wenye timu alafu aende kuitengeneza timu yake kama Bakhresa alivyoitengeneza timu yake ya Azam mpaka sasa hivi. Leo ukiongelea Azam unaongelea timu ambayo kidogo imeanza kupata mashabiki, watoto wanaozaliwa kipindi hiki wengine ni mashabiki wa Azam. Kwa hiyo Basi unapotaka kuikuza timu kama vile yule Mamelodi Sundowns alivyoichukua yule Motsepe, ina maana kwamba sasa hivi Mamelodi na mashabiki kwa sababu inafanya vizuri. Ukiwa timu inafanya vizuri inakuwa inaanza kupata mashabiki wale wanaozaliwa katika kipindi kile ambacho timu inafanya vizuri. Manchester City Uingereza ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini ilikuwa haina mashabiki. Lakini leo ukipita pita mitaani utawakuta mashabiki wa Man City wapo, kwa sababu kipindi cha Guardiola hiki, kocha Guardiola, Man City imefanya vizuri. Kwa hiyo basi watu wengi wanaanza kuipenda ile timu kulingana, au watoto wanaozaliwa kipindi hiki wanakuwa ni mashabiki wa Man City kulingana kwamba wanaiona Man City inafanya vizuri. Kama unataka kuwa na timu uifikie timu, lazima uwe uwekeze miaka 30 ijayo kwamba watoto watakaozaliwa chini ya miaka hii ambayo timu yangu itakuwa inafanya vizuri watakuwa ni mashabiki wa timu hii, kwa sababu Simba na Yanga, asili ya mashabiki wa Simba na Yanga ni kwamba zenyewe zilikusanya mashabiki kizazi na kizazi cha wazee wetu, kwamba ndo zilikuwa timu kubwa, lakini sasa jinsi zinavyoendelea kutawala zenyewe tena zinaendelea kurisishana kupata mashabiki, ila sasa haijatokea timu yoyote ambayo italeta competition kwa Simba na Yanga kuweza kuziharibia, labda kuchukua kombe katikati ya Simba na Yanga mara nyingi, ili ionekane watoto wanaozaliwa sasa hivi wawe ni mashabiki wa timu fulani. Sasa Mo Dewji alivyoenda Simba mwenyewe ni kama alifuata mashabiki. Kwa hiyo basi anavyotaka kuichukua Singida Black Star ni kwa sababu ya kuitengeneza hiyo timu ili aweze kuzibomoa Simba na Yanga, aweze kuzishinda na kuchukua yeye makombe mengi Tanzania na kufanya vizuri kimataifa ili aweze kupata mashabiki. Lengo la Mo ni kupata mashabiki ili aendelee kuuza bidhaa zake. Ndio maana sasa alivyochunguza mpira una pesa, amejifunza Simba Football Club, anataka kuinunua timu nyingine ambayo kidogo ipo kwenye ligi kuu ili aweze kuifanyia manuva hiyo timu. Ehe, Singida Black Star ni timu ambayo ipo kwenye mkoa aliozaliwa Mo Dewji ambao ni mkoa wa Singida. Huyu babake Mo Dewji yani anaishi Singida ndiko ambako anapenda yeye kuishi, ndiko alikojenga nyumba ya makazi ambako anapendelea kuishi babake Dewji Mo. Lakini pia yeye Mo Dewji kazaliwa Singida, kaenda kusoma Marekani USA, ndiko alikosomea masuala yake ya uchumi na biashara mpaka alivyomaliza chuo masters, akaja kupewa kampuni lao la baba yake lile ambalo ndo analiendesha mpaka sasa hivi na amefanikiwa kulikuza mpaka sasa hivi inaonekana kwamba ameshika nafasi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuwa tajiri wa kwanza Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo basi ana kichwa kizuri cha biashara na elimu yake ilimsaidia, ndio maana ana plani jinsi gani ya kuimiliki timu ambayo itakuwa ni ya kwake mwenyewe, asiingiliwe na watu wengine. Ndio maana sasa nafikiria kuinunua Singida Black Stars. Kumbuka kwamba Singida Black Stars ndio ile timu ilikuwa inaitwa EF iliyokuwa Mbarali Mbeya, ilikuwa Mbarali Mbeya, baadaye wakainunua Singida, wakainunua na wakaipa jina la Singida Black Star. Kwa hiyo basi hiyo Singida inawezekana na harufu au na nyota ya kuuzwa uzwa. Kwa hiyo Mo sasa anataka jikite kuwa na timu yake ya kuwa na timu yake hiyo Singida Black Stars, anataka ainunue. Inawezekana akisha inunua, inawezekana Mo Dewji anaweza kuibadilisha hiyo timu jina lingine, maana Mo anapendaga sifa ya yeye kujiita Mo, kwa labda ataita Mo au Mo Football Club. Huwezi jua itaitwa Mo Sport Club au atachagua kinywaji chochote kama Azam Bakhresa alivyosema Azam, anaweza kuchagua naye kwamba Mo sijui nini, au anaweza kutaja jina la kampuni lao kwamba itaitwa Sport Club ili iweze kutangaza jina lao la kazi yao. Nashukuru Mungu kwa kupata hii habari na vyanzo vyetu vya habari walivyotuletea hii habari, nasi tunamshukuru Mungu, tunasema kimeeleweka, na endelea kusubscribe, kulike na comment YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV kwa taarifa zaidi zijazo za sasa hivi na za baadaye. Asante sana.
Subscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.